Sabora TV.
Nikiwa katika ofisi za CCM wilaya hapa Ilemela, tulikuwa katika tukio fupi ambapo mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela Angelina Mabula alikuwa katika kugawa baadhi ya stationari kwa ajili ya ofisi za CCM za kata, za matawi na mashina pia. Na hapa nitazungumza naye kwa machache kuhusiana na mechi ya kesho ama utambulisho wa timu ya Pamba Jiji.
Asante. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu ambaye amewezesha timu hii kurudi tena kwenye Premier League baada ya miaka zaidi ya 20 ambapo hatukuwa na timu katika mkoa wa Mwanza. Tunamshukuru Mungu, mwaka huu timu yetu ya Pamba Jiji imepanda daraja. Kwa hiyo tutaona michezo yote ya Super League ambayo kila mmoja alikuwa akiitamani sana. Maanake uwanja ulikuwa unatumika kwa timu zenye fadhila, kwamba akichagua uwanja wa Kirumba basi na sisi tunaona. Sasa hivi tutakuwa na timu yetu ambayo haitakuwa na mikingamo yoyote, manake tutaona ligi yote mwanzo mwisho, lakini pia hata michezo ya kimataifa tutaendelea kuiona hapa. Jambo la pili tu ni kwamba niwakumbushe wana Mwanza, mpira ni burudani, mpira pia ni afya, kwa maana ya kutunga afya zetu, lakini pia mpira unaweka jamii kuwa pamoja kama rafiki, lakini pia katika swala zima la jamii kukutana katika maeneo ya burudani kama hizo. Kwa hiyo niwaombe sana wana Mwanza, siku ya kesho ambapo wanakwenda kutambulishwa kikosi kizima cha Pamba FC pamoja na kocha wake na timu nzima ya ufundi itatambulishwa kesho, niwaombe wafike. Kwanza wataona wachezaji wetu wote, lakini pia watapata burudani kutoka kwa hao hao wachezaji ambao tunategemea wakacheze. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na kamati yake yote ambao amesimamia vizuri zoezi hili, bila kuwasahau Pamba Veteran ambao nao wamekuwa ni kiungo kikubwa katika kuona haya masuala yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa mwana Mwanza aliyeko ndani ya Mwanza kwa kesho asikose, kwa sababu ni siku pekee ambayo atapata fursa ya kuona wachezaji wote kwa wakati mmoja, lakini wachezaji wote kwa maana ya kutambulishwa mmoja mmoja na nafasi anayoicheza, ikiwezekana hata na alikotoka. Tutamtambua pia na kocha ambaye pia atakwenda kutambulishwa kesho. Kwa hiyo nawasihi sana, tiketi zimeshauzwa nyingi za kutosha na wengi wamenunua. Yule ambaye atakuwa amenunua tiketi na akajisikia pengine vibaya hawezi kufika, basi ampe mtu mwingine ili nafasi yake isibaki wazi. Kwa hiyo tuna imani kesho uwanja unakwenda kujaa na itakuwa ni burudani ya kutosha kwa wana Mwanza. Nasema harahala wana Mwanza, usikose kwa sababu siku hiyo haitajirudia tena.
Mheshimiwa, umejaribu kuzungumzia swala la AFCON pamoja na marekebisho ya uwanja wa CCM Kirumba. Pia wananchi wanaweza wanatamani kufahamu, maana pia ni moja ya maendeleo ya jimbo la Ilemela.
Nataka kuishukuru kwanza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa Mwanza kupendekezwa kuwa sehemu ya kituo pia cha AFCON michezo 2027. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba wana Mwanza tunayo fursa kubwa ambayo tumepewa na serikali yetu. Kwanza tutapata hicho kiwanja cha Kirumba kipo kitafanyiwa ukarabati mkubwa ili viweze kukidhi viwango vya FIFA ambavyo watakuwa wanakuja kukagua na kuweza kuona nini kinafanyika. In fact wameshakuja na kuona kitakachofanyika ni kitu gani. Kwa hiyo tutakuwa kwanza tumepata faida kubwa ya uwanja wetu kukarabatiwa kuwa na hadhi ya kimataifa, ambapo pia tutakuwa na fursa ya kuona timu mbalimbali za kimataifa, kwa sababu inaweza ikaja nchi yoyote kuleta timu yake hapa, kwa sababu uwanja utakuwa umekidhi vigezo. Lakini pia tuna uwanja wetu wa Buswelu ambao nao pia unakwenda kutengenezwa, ni kituo cha michezo ambacho ni kituo ambacho kitakwenda kufundisha michezo mingi kwa makundi mbalimbali na kwa jamii mbalimbali ili kuweza kukuza vipaji, lakini pia na kuweza kupata sehemu ambayo tunaweza tukawa na michezo mbalimbali, lakini na vipaji mbalimbali vinaweza vikaonekana kutoka katika kile kituo ambacho ni kituo kitakuwa ni cha kipekee kabisa katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo tumenufaika na mambo mawili: uwanja CCM Kirumba kukarabatiwa kwa ajili ya AFCON 2027, lakini uwanja wa Buswelu ambao utakuwa ni uwanja wa michezo ambao pia ni uwanja wa ni zaidi ya michezo, kwa sababu ni uwanja ambao utakuwa wanasema ni special kwa masuala ya michezo mbalimbali, lakini kwa lika mbalimbali kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Kwa hiyo pia nao ni uwanja wa kipekee ambao tungependa watu pia watambue hilo kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sisi wana Mwanza hususan Ilemela tunakwenda kunufaika na hayo mambo yote mawili.
Lakini pia mheshimiwa, tukiwa tunamalizia, umejaribu kuzungumzia hapo ndani kwenye kikao kwamba ligi zinakwenda kuanza za jimbo, na hapo kuna jambo lolote unaweza ukasema.
Ligi ya jimbo nadhani utakuwa ni msimu wetu kama sikosei wa 7 au wa 8 mfululizo toka nimeingia kuwa mbunge wa jimbo la Ilemela.
Na ilikuwa ni moja ya ahadi ya kwangu, lakini pia ilikuwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba michezo imepewa kipaumbele sana. Kwa katika michezo ile huwa tunaifanya kila mwaka na huwa inafanyika mwezi wa 8 mpaka wa 9, kwa maana huwa tunachukua mwezi mmoja. Tunaanza katikati ya August, tunakwenda kumaliza katikati ya Septemba. Na safari hii tumejumuisha makundi mbalimbali. Miaka yote tumekuwa tukifanya na kata peke yake, kata 19. Mwaka jana tuliongeza Bezi ambacho ni kisiwa tukakihesabu kama kata. Lakini safari hii tutakuwa pia na machinga wataingia na timu yao, tutakuwa na watu wa bodaboda watakuwa na timu yao, tutaingia na watu wa bajaji na watakuwa na timu yao. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na timu 24 katika michezo ile. Maanake tumepanua wigo sasa. Kuna haya makundi ambayo yanakuwa hayashiriki katika zile ligi za kata, bali wanashiriki kutegemeana na makundi yao ya kijamii. Kwa hiyo tumepanua wigo sasa, tutakuwa na timu 24 badala ya timu 20. Kwa hiyo nachowaomba wasikose tutakapozindua, na tarehe 16 tunaenda kutoa vifaa vya michezo rasmi kwa ajili ya hizo timu kuanza. Usajili umeshakamilika, umesimamiwa na DRFA kwa maana ya kile chama cha michezo cha wilaya Ilemela. Wameshamaliza usajili na utakuwa strict kwa wale waliosajiliwa tu, na ndio maana tumefanya mapema ili kuepuka kuwa na mamluki, kwa sababu kipindi kilichopita miaka miwili iliyopita kulikuwa na mgogoro, kwa sababu kuna wengine walikuwa akitoka kucheza hapa, tulipoingia quarter final timu yake katolewa akaenda akachezea kata nyingine, jambo ambalo halikuwa na afya sana. Kwa safari hii usajili umefanyika vizuri na watu watacheza kutegemeana na kata zao na usajili ambao umefanyika.
Tunashukuru sana mama. Asante.
Sabora TV.